Baada ya kumshukuru Allah wa Jalla na kumtakia rehema Bwana Mtume Muhammad
sallallahu alayhi wasallam.
Mimi ni mwanafunzi miongoni mwa wanafunzi wa Madrasa Jabal Hirai, nimesimama mbele yenu lengo kutaka kuhimizana katika swala zima la kutoa sadaka. Qala Rasulullahi sallallahu
alayhi wasallam,
amesema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tasaddaqu, chonde chonde toeni sadaka, fasayati alaikum, itawafikieni nyinyi zamanun, zama ambazo, au zitawafikieni nyinyi nyakati ambazo yamshi rajulu bisadakatihi, atatembea mtu pamoja na sadaka yake, anatafuta mtu wa kumpa. Wayaqulu alladhi, atasema yule ambaye yaati lahu biha, alomletea hiyo sadaka, atasema lau jiita biha bil amsi, lau ungeniletea siku ya jana hiyo sadaka, lakabiltuha, ningeikubali. Fa amma alana, ama hivi sasa, fala hajata li fiha, sina haja nayo hiyo sadaka. Fala yajidu man yaqbaluha, na wala hatompata wa kumpa hiyo sadaka, kwa maana kitakapofika kiama hakuna mtu atakayekubali kupokea sadaka. Rawahu Sheikhani, hadithi hii imepokelewa na mashehe wawili, an Harithati bin Wahabi, kutoka kwa Haritha bin Wahabi. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kina mama nyosha mkono juu, takbir! Akina mama wabaili mpaka kunyosha miguu, mikono juu, nyosha mkono, takbir! Jamani, akina mama tunaweza hatuwezi? Akina mama tunaweza hatuwezi? Takbir! Sasa wewe mama mwenzenu hata mkimpa 200 200, mimi nasema sawa, mpeni hata 200 200 hizo basi. Lakini mtu anayefuatia sasa hivi Ibrahimu Salumu. Ibrahimu Salumu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahirrahmanirrahim. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Watoto mashallah. Anayefuatia sasa hivi ni Ummi Habiba. Habibu, Ummi Habibu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Majina naitwa Ummi binti Habibu ama ustazi wangu kwa majina naitwa Qasim ibn Alfan. Nimesimama mbele yenu lengo kuwaeleza kwa nini nampenda Mungu wangu. Natumia lugha kuu tatu. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Uhibullah taala, I love Allah, nampenda Mola wangu. Uhibullah, I love Allah, nampenda Mwenyezi Mungu. Li'annahu khalaqani, because he created me, wa khalaqa ummi wa abi, and he created my mother and my father, na akamuumba mama yangu na baba yangu, wa jamia nas, and all people, na watu wote. Wa khalaqa lana ta'ama alladhi na'kuluhu, and he created for us the food that we eat, na akatuumbia sisi chakula ambacho tunakula. Wal ma nashrabu, and water that we drink, na maji ambayo tunakunywa. Wa kullama nahtaju ilaihi, I obey Allah, ninamtii Mwenyezi Mungu.
Akthara min kulli shay'in, and I love him more than everything, na nampenda kuliko kitu chochote. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Watoto nyosha juu mikono, takbir! Watoto nyosha juu mikono, takbir! Sheikh Kasim ananionyesha vita. Ambia mwakani na wewe ujipange tena. Hivyo vita hivyo na ung'eng'e juu. Na ung'eng'e juu ndio kwanza nausikia kwenye masikio yangu. Hebu mpeni vitu vyake huyo. Mpeni vitu vyake huyo. Havijakuja kwa kubahatisha hivyo. Vimewekwa kichwani, mpeni vitu vyake. Anayefuatia sasa hivi Adamu Mwimba. Adamu Mwimba, hawa wapo mapacha hawa. Wapo Adamu Mwimba na Istiqama Shabani. Huo nahisi ung'eng'e tena huo. Hebu tusikize Kiingereza hapo.
Na Kichina tena.
Na Kichina Sheikh Kasim kaniambia kipo hapa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Sisi ni wanafunzi miongoni mwa wanafunzi wa Madrasa Jabali Raha. Tumesimamishwa mbele yenu ili tuwaelezee zangu tatu.
Masmuka ya akhi, what is your name my brother? Nani jina lako ndugu yangu?
Yesu Istikama, my name is Istikama, jina langu ni Istikama.
Min aina jita, where are you come from? Umekuja kutoka wapi?
Jita bin Zaid, I come from home. Nimekuja kutoka nyumbani.
Ila aina tadhhab, where are you going? Unakwenda wapi?
Adhhabu ila madrasa, I am going to school. Ninakwenda chuoni.
Aina madrasatuka, where is your school? Iko wapi madrasa yako?
Madrasa fi Mwenge Tayari. My school is Mwenge Tayari. Madrasa yangu iko Mwenge Tayari.
Masmu ustadhuka, what is your teacher's name? Nani jina mwalimu wako?
Ustadh ismuhu, my teacher's name is Qasim bin Khalfan. Jina ustadhi wangu ni Qasim bin Khalfan.
Man abuka, who is your father? Nani baba yako?
Abi ismuhu Shaban, my father's name Shaban. Jina baba yangu ni Shaban.
Halaka akhun, do you have a brother? Unaye ndugu?
Naam, li akhu, yes, I have a brother. Yes, nina ndugu.
Aina akhuka, where is your brother? Yuko wapi ndugu yako?
Takuvunja mkono shehe wangu, nisamee.
Abi dhahaba ila store, my brother went to the market. Kaka yangu ameenda sokoni.
Ma man dhahaba is you with you amekwenda na nani?
Dhahaba maa he went with my father. Amekwenda na baba yangu. Wa ila huna ba'd until here it is enough.
Wa ila huna ba'd until mpaka hapa inatosha.
Mpaka hapa inatosha. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Watoto, kina mama, kina baba na mliohudhuria wote, takbir! Ta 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 takbir! Ta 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 takbir! Nendeni mkachukue zawadi kule nizione. Na Sheikh Kasim mumletee zawadi zake, namtilia mimi mfukoni hapa. Na mletee hapa eh. Zawadi za Sheikh Kasim mumletee hapa, nazipokea mimi. Wote hawa watunzwe. Haya, tunaingia tena upande wa akina mama. Wamefika. Haya, mama Ibrahim yupo? Haya, mama Ibrahim, falyatafadhal mashkura.
Mama Asha.
Salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma baad. Mimi ni mwanafunzi miongoni mwa wanafunzi Madrasa Jabalu Dahi. Nimesimama hapa mbele kuwaeleza hekima na mama wenzangu kuwa tukiyafanya mambo manne itakuwa ndiyo sababu ya sisi kuingia peponi. Qala Rasulullahi sallallahu
Alaihi wasallam,
amesema Mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie juu yake. Jambo la kwanza, idha sallat man khamsaha, na atakapoziswali mwanamke swala zake tano. Jambo la pili, wasamat sharraha, Na akadumisha kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Jambo la tatu, wa afidhat farjaha, na atakapohifadhi utupu wake pasipo kutoka nje kinyume na mume wake. Jambo la nne, wa taat zaujaha, na akamtii mume wake katika jambo la heri. Zakaratil janna. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema mwanamke huyo ataingia peponi. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Akina mama, takbir. Anayefuatia sasa hivi Akira Chande.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, alhamdulillahil mannan alladhi allama al-insana al-bayan, wassalatu wassalam ala sayyidis thaqalan sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam al-munazzal alayhi al-Quran. Amma ba'd, ana talibati, mimi ni mwanafunzi, min talabati madrasa Jabal Hurai, miongoni mwa wanafunzi wa madrasa Jabal Hurai. Ismi, jina langu, Akira binti Chande. Ama ustadhi, ama ustadhi wangu, ismuhu, jina lake, Qasim ibn Harfan, Qasim mtoto wa mzee Harfan. Waqaftu amamakum, nimesimama mbele yenu nyinyi, lilqai kalimatan, ili nipate kwa neno fulani, ana hadithi Rasulillahi
sallallahu alayhi wasallam,
kuhusiana na hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ana Abi Hurairata radhiallahu anhu, imepokelewa hadithi kutoka kwa Abu Hurairata radhi ya Mwenyezi Mungu, annahu qala, ya kwamba Abu Hurairata amesema, samitu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, nilisikia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaqul, akisema, man kana yarju liqai llahi, yule ambaye ana uhakika kukutana na Mwenyezi Mungu mtukufu, falyukrimu ahla llahi, basi akirimu watu wa Mwenyezi Mungu mtukufu. Ila wakasema, halillahi azza wa jalla ahlu, je, Mwenyezi Mungu mtukufu ana watu maalum? Qala naam, akajibu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio ana watu maalum. Qila, wakasema, man hum ya Rasulallah, ni wakina nani hao Mtume wa Mwenyezi Mungu? Qala, akajibu Mtume Muhammad sallallahu alaihi ahlullahi fi dunya, watu wa Mwenyezi Mungu katika maisha ya dunia, alladhina yuqrauna alquran, ni wale wanaosoma Qur'an.
wasallam,
Ala, zinduka, man akramahu, yule ambaye atawakirimu hao, faqad akramahu Allah, basi atakuwa amemkirimu Mwenyezi Mungu mtukufu, wa atahu aljanna, na Mwenyezi Mungu ataingiza peponi mtu huyo. Waman ahanahu, na yule ambaye atadharau hao, faqad ahanahu Allah, basi atakuwa amemdharau Mwenyezi Mungu mtukufu, wa adkhalahu nara, na Mwenyezi Mungu atamwingiza motoni mtu huyo. Ya Aba Hurairata, ewe Abu Hurairata, ma inda Allahi ahadu, hakuna yeyote mbele ya Mwenyezi Mungu akramu, ni mtukufu zaidi, min hamil alqurani, kuliko mwenye kuisoma kuihifadhi Qurani. Ala, zinduka, wa inna hamil qurani, na hakika mwenye kuihifadhi au kuisomesha Qurani, inda Allahi, mbele ya Mwenyezi Mungu, akramu, ni mtukufu zaidi, min kulli ahadi, kuliko mmoja yoyote, illa al-anbiyau, isipokuwa mitume. Wa ila huna kifayatan, na mpaka hapa naona inatosha. Wa aqulu lakum, na niseme kuambieni nyinyi, wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Watoto mikono juu, mashallah. Takbir! Dilani Habibu, Dilani Habibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa Wa barakatuh. Qala.
Kutoka
Aha. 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 Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Takbir! Ta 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 takbir! Mimi ameninong'eneza hapa, ameniambia siwezi kusoma kwa watu wengi namna hii. Ngoja nikunong'eneze wewe ndio wafikishie. Huyu bwana Dilani amesema alkhairu kathiru, kheri zipo nyingi, lakini waqalilu failu, wachache ndio wafanyaji wake. Kheri katika Uislamu zipo nyingi mno, lakini wachache ndio wafanyaji wake. Lakini bwana Dilani amenifurahisha, salamu yake ameitoa kiutaalamu. Leo utakuta mtu ameishi katika Uislamu, jina lake Ibrahimu mpaka miaka 40, lakini kusalimia hawezi, kusema asalamu alaykum hawezi, anasema salamu alaykum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Msikilize vizuri, mlikuwa msikilize, ndio maana karudia tena, mlikuwa mnateta huko.
Bismillahirrahmanirrahim. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimfikie juu yake, ayatul munafiqi thalathatu, ukitaka kumjua mtu mnafiki mwangalie kwa moja ya mambo matatu.
Sasa hivi matarajia kupiga saa ngapi? Saa 6. Ngoja tusogee kidogo na watoto.
Idha haddatha kadhaba, jambo la kwanza anapozungumza husema uongo. Wa idha waada akhlafa, na jambo la pili anapotoa ahadi hatimizi. Wa idha utumina khana, anapoaminiwa fanya khiana. Kwa mfano, anapopewa shilingi 2000 akapeleke sehemu fulani, anapeleka shilingi 1500. Rawahu al-Bukhari, hadithi hii amepokea Imam al-Bukhari. Wa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Watoto mashallah. Anayefuatia sasa hivi Ummi Mwimba.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Kwa majina naitwa Ummi binti Mwimba, ama ustazi wangu kwa majina naitwa Kasim Ibn Alfan.
Nasema msikilize huyu.
Mimi ni mwanafunzi miongoni mwa wanafunzi wa Madrasa Darul iliyopo Kibaha kwa Maka.
Mko wapi?
Nimesimamishwa mbele yenu ili niwasomee hadithi ya Bwana Mtume Muhammad
Sallallahu alayhi wasallam.
Kuchangamfu. Qala Rasulullah
Sallallahu alayhi wasallam.
amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimfikie juu yake, man qala subhanallahi wa bihamdihi, yule ambaye atakayesema subhanallahi wa bihamdihi fi kwa siku miata marati, akasema mara 100, hutat hatayahu, atafikia madhambi yake, walau kanat mithla zabadil bahari, hata kama madhambi yake ni mengi mfano wa povu la bahari. Rawahu Shaykhan, hadithi hii imepokelewa na mashehe wawili, wa ghairuhum, na wengine isipokuwa wawili hao.
Njoo.
Wakala sallallahu alaihi wasallam, na akasema tena Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waman qala subhanallahi wa bihamdihi, yule ambaye atakayesema subhanallahi wa bihamdihi miata mara, akasema mara 100, Kataballahu lahu, atamwandikia Mwenyezi Mungu mtu huyo biha, kwa maneno aliyosema subhanallahi wa bihamdihi mara 100, miata alfi hasanati wa 24,000 hasanati, atamwandikia mema 124,000.
Akija mama mmoja atembeze
Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Akina mama na wazee, takbir! Ametuelekeza jirani huyo mzito mno hizo. Sasa hivi imekuwa utasikia mabarabarani huo mpaka aibu. Utamsikia mtu Muislamu lakini akijikwaa anatukana. Baada ya kusema subhanallah ama Allahu akbar, yeye anashatusi pale pale. Kwa hiyo sasa tulishike jirani hizo. Aya, anayefuatia sasa hivi ni mwanamama Mama Tariki. Mama Tariki.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin.
Sogeza maiki kidogo.
Wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ba'd.
Ongezea na hii.
Mimi ni mwanafunzi miongoni mwa wanafunzi wa Madrasa Jabal Ilahi. Nimesimamishwa hapa mbele yenu lengo kuzungumza na kina mama wenzangu, na mazungumzo hayo yatahusu madhara ya kumdharau mume au kuto kumshukuru japo kwa kitu kidogo.
Ndio. Ndio.
Qala Rasulullah
Sallallahu alayhi wasallam,
amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimfikie juu yake, la yanzurullahu ila mraati, kwa hakika Mwenyezi Mungu hatomwangalia kwa jicho la rehema au kwa jicho la huruma yule mwanamke ambaye la tashkuru lizaujiha, mwanamke ambaye siku zote hana sifa ya kumshukuru mume wake. Wakala sallallahu alayhi wasallama, na akasema tena Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, awwalu ma tusalu anhu almar'atu, jambo la kwanza atakaloulizwa mwanamke yauma kiyama, siku ya Kiyama, an salatiha, kuhusiana na swala yake.
Huyu hapa mweupe anaongea na simu. Huyu hapa anaongea na simu. Sio anaongea na simu. Alovaa kofia, alovaa kofia.
Aliswali swali vipi? Aliswali kwa sababu ana elimu ya swala au aliswali kwa sababu fulani anaswali? Wa an baliha, jambo la pili atakaloulizwa kuhusiana na mume wake, kaifa amilat, vipi alimtendea mume wake katika maisha ya dunia. Kwa hiyo kina mama wenzangu, tujifunze kuwashukuru waume zetu na kuwatendea hisani kwa kidogo alicho nacho, huenda tukapata radhi za Mwenyezi Mungu za kuingia peponi.
Ndio.
Ila huna kadi mpaka hapa nione inatosha. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Akina mama, nyanyweni mikono kidogo, takbir. Wangozela
Kumbe kuna ngonjera mashallah.
asogeni huko wanangu. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mbele yenu ni wanafunzi miongoni mwa wanafunzi wa Madrasa Jabal Hira. Tupo hapa kuwasomea ngonjera inayohusu elimu ya dunia na elimu ya akhera.
Ninaanza kwa salamu jamii Waislamu. Salamu alaikum, kwanza nawasalimia.
Wa alaikum salamu, naitika kwa luzumu. Ewe mja karimu, nini unatuambia?
Ninalo jambo muhimu, muwe makini kaumu, si jingine ni elimu, ndiyo naikusudia. Kama kuhusu elimu hakuna asiyefahamu, watoto kumbe wadogo mashuleni nakwambia. Sawa, hiyo ni elimu, nayo ina umuhimu, ila Mola mkarimu huwezi kumtambua.
Nini unakusudia kutaka kuelezea? Nipo ninakusikia, sikio najitegea.
Litege kwa makini, Maneno hayaamini kwamba elimu ya dini ubora imezidia. Hapana, hiyo si kweli na kukanusha vikali. Kwa mimi sitokubali, sio jambo la sawia. Basi kama una hoja zilete na zingoja, ila usije bwabwaja. Sasa anza kuongea.
Ndugu, swala ya riziki hupangilia maliki, waweza fanya mikiki mwisho ukajifelia.
Wangapi wasiosoma kawaruzuku Karima, wanamiliki mahama na marenji na kwambia. Tumeumbwa insani na Mola wetu Manani, katuleta duniani yeye kumwabudia. Usipoisoma dini itakuwa mtihani, ibada ya Rahmani vipi tutajifanyia? Elimu yetu ya dini ndiyo chanzo cha amani, kwa njia ya imani dini tukijisomea.
Maneno
Maneno kwa makini na kwa sasa nimeamini kwamba elimu ya dini wazidia. Twatoa nyingi pongezi kwa shehe wetu kipenzi, Ilahi Mola Mlezi mabaya mwaepushie. Ni shehe wetu Kasimu, kwetu ni mtu muhimu, anafanya kazi ngumu elimu kutupatia. Tumefika kituoni, kalamu kuweka chini. Enyi ndugu waumini, kwa leo tumeishia. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Watoto takbir! Watoto sauti ndogo, toa sauti, toa sauti, watoto takbir! Watoto tena, watoto tena, kuna pipi ameleta sera jiende sera Mubaraka zinakuja hapo. Takbir!
Allahu Akbar.
Anayekuja sasa hivi Amari Omari.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahirrahmanirrahim. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amsema mjumbe Mungu rehma na amani zimfikie juu yake. Akramu nnasi, mtukufu wa watu, akitahu mcha Mungu wao. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Watoto mashallah. Ni mtoto mdogo. Anayefuatia sasa hivi Samia Ismaili.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimfikie juu yake. Haki ala kulli muslimi, haki yake juu ya Muislamu, ayaktasila fi kulli sab'ati ayami, kuoga na kila siku 7, yauma mara moja,
Peni yangu Arajika niandikie hapo.
Ni haki ya kila Muislamu kuoga ndani ya siku 7 siku moja.
yaghsilu fihi ra'sahu, ataanza kuosha na siku saba kichwa chake, wajasadahu, na mwili wake.
Ni haki ya kila Muislamu kuoga kwa siku ndani ya siku 7, yaani umekosa umekosa angalau ndani ya 7 unaoga mara moja.
Wa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam
Akija Musa Bakari, lakini tunatambua uwepo wa Rajika Online TV anayetufanyia vita hapa, na tukitoka hapa insha Allah utaiona YouTube. Lakini tukitambua uwepo wa Injili TV wapo hapa katika shughuli hii, lakini tukitambua uwepo vile vile wa Cairo TV, Imamu mkuu wa Imamu Shafi karamallahu wajhahu. Tuendelee.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi arsala rasulahu bil amana wan nasiha aqama bihima haqqa qiyam wa huwa yaqulu li ummati ad-din an-nasiha. Wa salatu wa salam ala sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa ba'd. Ana talib, mimi ni mwanafunzi min talabati madrasa Jabal Hira, miongoni mwa wanafunzi wa madrasa Jabal Hira. Ismi, jina langu Musa Bakari. Amma al-ustadh, ama ustadhi wangu, ismuhu, jina lake Qasim ibn Khalfan, Qasim mtoto wa mzee Khalfan. Waqaftu ladaikum, nimesimama mbele yenu, lian aqra'akum an hadithi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, ili nipate kuwasomeni hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani
zimfikie juu yake.
Thalathatun, watu wa aina tatu, la tartafihu salatuhum, kwa hakika senye kwa sala zao, shibran, hata kwa shibri moja. Rajulun, wa kwanza ni mtu ambaye amma qauman, anaongoza watu ambao wahum lahu karihun, wanamchukia au hawamtaki. Wamraatun batat, na pili ni mwanamke ambaye ikawa amelala, wazajuha alaiha sahitun, aliyakuwa mume hayuko radhi na mkewe au amemkasirikia mkewe. Wa ahwani mutasarimani, na watatu ndugu wawili ambao wamegombana. Rawahu Ibn Majah, hadithi imepokelewa na Ibn Majah. Wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Watoto tunaongea sana hapo, mashallah. Autoe sauti watoto, mashallah. Anayefuatia baada ya Musa Bakari anaingia Yusra Musa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahirrahmanirrahim. Mimi ni mwanafunzi miongoni mwa wanafunzi wa madrasa Jabal Hira iliyoko Kibaha kwa Machas. Nimesimamishwa mbele yenu ili niwasomee hadithi ya Bwana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimfikie juu yake. Sinfani, makundi ya watu aina mbili, min ahli nari, ni miongoni mwa makundi ya watu wa motoni. Lam arahuma bado, hajapata kuyaona makundi hayo na wala hajapata kutokea kipindi cha uhai wake, isipokuwa nizungumze atakuja kutokea baada ya kuondoka kwake. Kaumu, kundi la kwanza ni watu ambao maamusiatu, wana wao bakora ambazo ni ndefu, kaaznabil bakari, kama vile mkia wa ng'ombe, yadhiribuna nnasa, tena wanapiga watu kwa kutumia bakora zao. Wanisau, na kundi la pili ni wanawake ambao kasiyatu, wanaonekana wakiwa wamevaa ariyatu, lakini wapo uchi. Almailatu, hali ya kuwa wenye kumili upande, kwa maana ya kuwa wenye kutikisa makalio yao. Mumilatu, hali ya kuwa wenye kuhunisha wengine, kwa maana kupelekea wengine kuwatamani. Rusuhunna, na vichwa vyao, kaasnimati lbukhti, kama vile nundu ya ngamia. Almailatu, lenye kumili upande, kwa maana ni wale wenye kuruka chogo. La yadkhulna aljannata, na wala hawataingia peponi. Wala yajidna rihaha, na wala hawatanusa harufu ya pepo. Wa inna rihaha, na wala hawataingia peponi. La yujadu min misnati wa kadha, na hakika harufu ya pepo hiyo hupatikana kutoka umbali wa kadha wa kadha, kwa maana hupatikana kutoka umbali mrefu. Rawahu Ahmad, Hadithi hii ameipokea Imamu Ahmad an Abu Hurairata, kutoka kwa Abu Hurairata. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Watoto mashallah. Anayefuatia sasa hivi Samiri Bakari. Samiri Bakari.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Bismillahirrahmanirrahim. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimfikie juu yake, maana walida waladahu, hakika hajapata kumpa mzazi mtoto wake afdalu, kitu bora, min adabin asani, kuliko adabu nzuri.
Wahadha. Wahadha.
Wahadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Watoto mashallah. Anayefuatia sasa hivi Yumna Musa. Aisha Haji. Anayefuatia sasa hivi Aisha Haji.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Kwa majina naitwa Aisha binti Haji, ama ustazi wangu kwa majina naitwa Qasim ibn Hasan. Mimi ni mwanafunzi miongoni mwa wanafunzi wa Madrasa Jabal Hirai. Nimesimama mbele yenu, lengo ni kuwasomea kwa nini nampenda mama yangu na baba yangu. Nitatumia lugha kuu tatu. Naombeni muniazie masikio yenu.
Msikilizeni jamani, mumwazie masikio hayo.
Bismillahirrahmanirrahim. Uhibbu ummi wa abi. I love my mother and my father. Nampenda mama yangu na baba yangu. Uhibbu ummi. I love my mother. Nampenda mama yangu. Liannaha tuhibbuni, because she loves me, kwa sababu ananipenda mimi. Wataatani bitwaami, she prepares my food, na ananiandalia chakula changu. Wanadhafati jismi, she kept my body, na ananiweka safi mwili wangu. Wathiyabi, and my clothes clean, na nguo zangu safi. Watasharu idha maridtu bijanibi, she stay awake when I am sick beside, na anakaa pembezoni mwangu kipindi ninachoumwa. Wa uhibbu abi, and I love my father, na ninampenda baba yangu. Liannahu tuhibbuni, because he loves me, kwa sababu ananipenda mimi. Wayashtaghilu min ajli, he work hard for my sake, na anajishughulisha kwa ajili yangu mimi. Wayashtarini kulla ma yalzamuni, and buys me everything I need, na ananinunulia mimi kila kitu ninachokihitaji. Ana uhibbu ummi wa abi, I love my mother and my father, mimi ninampenda baba yangu na mama yangu. Wa utiiuhuma, and I obey them, na ninawatii wawili hao. Kama amarani rabbi, as my Lord commanded me, kama alivyoniamrisha Mola wangu mlezi. Wa ila huna kifayatan, up to here I see is enough, mpaka hapa ninaona inatosha. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mama Aisha, njoo mbele, aliyekuwa amenyanyua mkono. Takbir! Takbir!
Takbir! Amenipa kitu kimoja kwa enough. Anayefuatia sasa hivi Yumna Musa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahirrahmanirrahim. Qala Rasulullah sallallahu
alayhi wasallam,
amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimfikie juu yake, idha akala ahadukum tuama, atakapokula mmoja wenu chakula, falyadhkur asma Allahu taala, basi alitaja jina la Mwenyezi Mungu mtukufu. Fa in nasiya an yadhkura asma Allahu fi awwalihi, endapo alisahau kulitaja jina la Mwenyezi Mungu mtukufu, bismillah falyakul, basi na aseme bismillahi ala awwalihi wa akhirihi. Rawahu Tirmidhi, hadithi hii imepokelewa na Tirmidhi. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Watoto mashallah. Haya, anayefuatia sasa hivi ni mwanamama. Mwanamama huyu anaitwa Mama Asha.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Bismillah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Mimi ni wanafunzi miongoni mwa wanafunzi wa Almadrasati Jabalul Khair.
Shika hiyo, weka mdomoni kabisa hapo, kama watafuna embe vile.
Nimesimama mbele yenu lengo kukumbushia makatazo juu ya Mwenyezi Mungu kuhusu zina. Ma min dhambi, hakuna dhambi yoyote baada shirki billahi, baada ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu, wa huwa Mungu, na ni nzito zaidi inda Allahi, mbele ya Mwenyezi Mungu. Wa min taifatin, kuliko tone la manii ambalo la yahilu la
wewe
kuliko tone la manii ambalo wadhaha rajiun, ambalo ameliweka mtu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Akina mama takbir. Kwenye shughuli yetu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Rabbi, Allahu Sayyid, Nimshukuru ni Mola wangu, wa Sayyidina Muhammad Nabii Master Muhammad is my prophet, na bwana wetu Muhammad ni mtume wangu.
Kelele wewe.
Al-Qur'ani kitabu, Al-Qur'ani is my book, Al-Qur'ani tukufu ndio kitabu changu. Al-Islamu dini, Al-Islamu is my religion, Al-Islamu ndiyo dini yangu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Watoto takbir. Watoto takbir. Fuatia sasa hivi Bwana Suhaira Nguyu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Al-imtithalu al-amru khairun min suluki al-adabi.
Bismillahirrahmanirrahim. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimfikie juu yake, man Anapita katika kaburi la fulani, kana yaarifuhu fi dunia, ambaye alikuwa anamtambua katika maisha ya dunia, fayusallimu alaihi, kisha ikawa anapita njia akamsalimia aliyepo ndani ya kaburi, ila arafahu, isipokuwa atamtambua